Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakuelezeni namna ya tafsiri za ndoto kama kawaida yetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kheri hizi darasa ambazo zinatolewa zilete tija katika umma huu wa Kiislamu. Lakini pia usisahau kufuatilia darasa hizi mwanzo mwisho kwa sababu zina faida kubwa sana. Lakini pia usisahau kucomment pamoja na kulike hapo chini. Lakini pia ukihitaji kuungwa katika grupu langu la WhatsApp kwa ajili ya kupata mambo kama haya, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakutafsiria ndoto ya mtu ambaye anaota kwamba anasoma Suratu Al-Maida. Ukimwona mtu anasoma Suratu Al-Maida, nini tafsiri yake? Au we mwenyewe ukijiota kwamba unasoma Suratul Maida, nini tafsiri yake? Asema mtu atakayeota, asema waman qaraa kaannahu yaqra Suratul Maida, mtu akiota ndoto kama vile anasoma Suratul Maida, basi maana yake ala sha'anuhu, mambo yake anayoyafanya yatakuwa juu. Ukimwona mtu anaota anasoma Suratul Maida, au wewe ukiona kwamba umeota kwamba unasoma Suratul Maida, maana yake ala sha'nuhu, mambo yake yanakuwa juu, lakini pia waka yake itapata nguvu. Kwa hiyo ala sha'nuhu, mambo yake yanakuwa ya juu, lakini waqawiyan waqawa, anasema waqawiyan yaqinuhu, na yaqini yake itakuwa na nguvu. Lakini pia wahasna waraahu, utakujalia hivyo utakapokuwa unaota unasoma Suratul Maida. Inshallah khairi, tuombe Allah tufanye pesi na wewe na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.